Wanatakiwa wajue wana kocha wa kawaida. Priva, huyu kocha mfuatilie vizuri, sijasikia wachambuzi wakisema alisha kuteremsha timu daraja Afrika Kusini.
Kwa muda toka nimeanza kufuatilia ligi yetu ya Tanzania, kuna vitu vingi ambavyo nimevigundua. Mara nyingi sana ukizitazama hizi klabu kubwa, kwa mfano Simba, Yanga na Azam, ni timu ambazo zinakuwa na pressure kubwa sana. Hata walimu kwa maana wakufunzi ambao wanakuja wanakuwa na wakati mgumu kutokana na aina ya mashabiki na timu ambazo wanakuja kuzifundisha. Tunafahamu kocha Fadlu Davids hana muda katika klabu ya Simba Sport Club, na watu wengi mara baada ya kusajiliwa walijua labda atakuwa kama wale makocha wengine kina Sven Vandenbroeck, Patrick Aussems na wengine ambao walishawahi kupita kama kina Pablo Franco Martin. Yes, so ni miongoni mwa makocha ambao wamekuja kuibadilisha Simba kwa namna moja ama nyingine. Mpaka sasa hivi tunaona Simba inaenda kucheza kesho mchezo wake wa nusu fainali duru ya kwanza dhidi ya Stellenbosch kutoka nchini Afrika ya Kusini. So kwa muda mrefu ambao nimeweza kutazama ligi yetu, mambo ni mengi sana na nimegundua kitu fulani.
We adapting to the climate, to the conditions, the readiness of our players. Of course, some coming back from national team, some traveling directly from Morocco.
Unajua, matarajio ya watu wengi mara baada ya Simba Sport Club kumsajili kocha Fadlu Davids ni kuwa kwamba labda Mwamba angepata wakati mgumu kutengeneza kikosi chake ambacho kilikuwa na maingizo ya wachezaji wengi wengi sana wakiwa ni wageni. Pia baadhi ya watu walimkatia tamaa Fadlu Davids kutokana na mienendo aliyokuwa nayo kwenye klabu alizowahi kufundisha akiwa kama kocha msaidizi na kocha mkuu kabla ya kumwagwa na mwisho wa siku kuja kutia saini kuifundisha Simba Sport Club. Kocha Fadlu Davids bwana amewaprove watu wrong. Watu wengi waliokuwa na mashaka juu yake kuwa yeye ni kocha mzuri, kocha wa kisasa na mwenye mbinu zaidi. Tumeona pia hata staili yake ya ufundishaji pale uwanjani. Sasa Mwamba amefanikiwa kutengeneza kikosi chake vizuri ndani ya muda mchache aliopata licha ya maingizo ya wachezaji wengi wa kigeni. Kwenye ligi kuu Fadlu Davids ameweza kupoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga, tofauti na timu nyingine zilizopoteza mchezo dhidi ya mmoja, akiwa anashikilia nafasi ya pili michezo yake 22 akikusanya alama zake 57, jumla ya nyuma ya Yanga mwenye michezo 25 na pointi 67. Ukiangalia pia kuna tofauti ya michezo mitatu na alama 10. Sasa kocha Fadlu Davids amewahi kuchukua zawadi ya kocha bora wa mwezi kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye Total Energies kwa maana CAF msimu huu Fadlu Davids kaisaidia sana klabu yake kutinga hatua ya nusu fainali kama nilivyokuambia hapo awali, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ilikuwa ni ndoto ya kila mwana Simba kufika hatua hiyo, waliojaribu kwa zaidi ya miaka 10 bila mafanikio na makocha mbalimbali kama nilivyokutajia hapo nyuma, kina Patrick Aussems kwa maana Uchebe, lakini kina Sven Vandenbroeck na wengine wengi. Sasa watoto 2000 hapa watakuwa na cha kusimulia kwa watoto wao kuwa wameiona Simba Sport Club ikitinga hatua ya nusu fainali kama sisi ambapo tuliambiwa sijui miaka 1998 huko ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa macho yao bila kuhadithiwa na mtu yeyote. Wanasimba lazima mjue umuhimu wa huyu mwamba. Yale mliokuwa mnaota kila siku ndotoni sasa yamekuwa katika uhalisia wa damu na nyama. Miongoni mwa makocha bora kuwahi kutokea na kutengeneza historia kwenye ardhi tukufu ya mama na kwenye ligi yetu na kwenye kikosi cha Simba ni huyu mwamba ama kipenzi cha wanasimba Fadlu Davids. Ukitaka kumjua zaidi pia nitaweza kukuletea makala yake. Lakini pia nikukumbushe tu kuna moja kati ya mahojiano ambayo alishawahi kufanywa na klabu ya Yanga. Ali Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga waliweza kufanya mahojiano na kituo hicho hicho cha Yanga TV, wakaweza kumsema vibaya na makumdhihaki kocha Fadlu Davids. Sasa kama ulimisi kipande hicho, umsikilize Ali Shaban Kamwe.
Fuatilia. Timu inaitwa Maritzburg nafikiri, sio Maritzburg. Fuatilia. Alisha kuteremsha timu daraja Afrika Kusini. Sisi tunajua detail tuna hapa shehe, kuna department ya kuchambua mpinzani. Fuatilia shehe. Uongo kweli? Angalia hapo. Ni kocha wa kawaida mno. Mechi 15 alishinda mechi moja. Timu ikashuka daraja. Maritzburg, yes. Baada ya hapo akaenda Akawa ndo akaanza sasa baada kuwa msaidizi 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 mpaka ibuki hapa tena.